Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwenye taarifa ulionipa nilikuwa napitia hapa kuona swala mapato tumefikia hatua gani. Kati ya halmashauri zetu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12, ni halmashauri mbili tu ndio zimefikia asilimia 50 leo mwezi wa tatu. Halmashauri mbili tu ndio zimefikia asilimia 50. Ya kwanza asilimia 51 Tanga Jiji. Alafu mmejipigia makofi, nyinyi ndio wakusanyaji wakubwa kwa sababu mna vyanzo vingi. Hamjafanya vizuri kwa sababu mmepitwa na wilaya ya halmashauri ya Bumbuli. Nyie mnakujua Bumbuli? Mimi nishakujua, nishapita. Bumbuli ni dogo, eneo dogo, halina mapato mengi, tena hata chai ile bado haijaanza kuvunwa, wamekusanya asilimia 59. Nyie jiji mnakusanya hotelevi na biashara, mna masoko makubwa, na hapa ni njia ya kupita kutoka Kenya, mmekusanya asilimia 51. Mnajipigia makofi. Hamjafanya kazi bado. Leo mwezi Machi nilidhani mngefikia asilimia 68 na kuendelea, ili mnapomaliza mwezi Machi mwe mmeshafikia asilimia 75, kwa sababu mwisho wa bajeti mwezi wa sita. Halmashauri ambayo iko chini sana, na mkurugenzi nikitaja usimame uniambie kwa nini, ni Pangani, asilimia 17. Asilimia 17. Leo mwezi gani? Machi. Mkurugenzi yupo? Mkurugenzi yuko wapi? Sijakuona, sogea hapa nikuone vizuri, kwanza nikuone uso wako. Asilimia 17. Mwingine ambaye hajakusanya vizuri, Mkinga, asilimia 23. Lushoto tutakutana huko huko Lushoto. Mwingine Muheza, asilimia 25. Wakurugenzi mpo? Mje hapa, nilitaka nisikie kauli zenu. Korogwe tutakutana huko huko. Handeni huko huko. Na Kilindi tutakutana huko huko. Hebu nyie mje mniambie kwa nini leo mmekusanya asilimia 17. Na usije ukasingizia mafuriko.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, takwimu za hadi Januari kwa wilaya ya Pangani tuko asilimia 46.
Mbona hapa imeandikwa asilimia 17? Mapato hadi Januari 2020. Na hii ni latest report kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa ambayo wewe umeleta input huku na umeeleza asilimia 17. Wewe una chuki na mkuu wa mkoa?
Hapana mheshimiwa.
Au rasi hakupendi? Nakujua wewe umetoa wapi? Hii ya jana imeandaliwa kwa ajili yangu leo. Wewe unasema mpaka Januari, leo Machi. Hii ndio ripoti ya mpaka Machi. Asilimia 17.
Mimi na print out ya mfumo wa mapato Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo inanionyesha ni asilimia 46.
Rasi alipokuambia leta taarifa ulimpelekea asilimia ngapi? Na unadhani takwimu hii amepata lini?
Tumekuwa tukiwasilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumekuwa tunawasilisha taarifa hizi kila mwezi. Sasa siwezi kukumbuka wakati wanaunganisha wamechukua ya mwezi gani.
Muheza na Mkinga. Mkinga mbaki huko. Huko huko kesho asubuhi tu. Na nikutane nao kama nilivyokutana nao hawa. Muheza na nyie kesho. Mkurugenzi Muheza. Wewe unaondoka? Mkurugenzi Muheza, mweka hazina Muheza. Wote mbaki huko. Hawajaja. Wewe mkurugenzi mweka hazina. Haya, njoo jibu tuambie, ndio muhusika. Mbona mmekusanya asilimia 23? Asilimia
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mpaka mwezi Januari mapato ya ndani tuko asilimia 43. Ndio mheshimiwa.
Shida iko wapi? Au kwa sababu Rasi ampata ubalozi, kwa hiyo alikuwa haja compile report. Lakini bado mko chini ya 50%. Wote nyewe wawili hapo. Pamoja na takwimu zenu mlizotaja hapa inaonyesha 17, wewe Muheza asilimia 25, bado mko chini na hiyo asilimia 43 yenu iko chini. Niambie. Kuna la kusema, mkae hapo. Hebu mkae hapo. Haya, mrudi mkae. Hamna la kusema. Ndugu watumishi, mapato ya ndani ndio sehemu kubwa tunaitegemea kwenye halmashauri. Waheshimiwa madiwani wenzangu mko hapa, halmashauri zenu haziwezi kujiendesha kama hatuna mapato ya ndani. Na waheshimiwa madiwani ndio wasimamizi wakuu wa shughuli zote za halmashauri. Tulipokuwa tunaainisha vyanzo, tukapangiana majukumu ya kusimamia kukusanya, ndio tija ya halmashauri. Haya malengo tunasema lazima tutekeleze miradi au tutatue changamoto zinazowakabili wananchi wetu kwenye maeneo yao, hatuwezi kuzimudu kama hatuwezi kukusanya mapato. Na swala mapato ni swala muhimu kuliko mambo mengine zaidi, ili tuweze kuwafikia wananchi na kuwatumikia. Na sasa kinachojionyesha ni kwamba halmashauri mmetulia, mmerelax kwa sababu tu serikali kuu fedha inashushwa na Mheshimiwa Rais kuja kwenye halmashauri zenu, mnategemea hizo tu ndio mjenge miradi mpaka leo hii. Niliwapa changamoto kwenye kikao chetu cha ALAT kitaifa mwaka huu Mwanza, mwaka uliopita Mwanza. Halmashauri mnategemea zaidi mapato kutoka serikali kuu ili mjenge zahanati, mjenge vituo vya afya, mnunue dawa, mjenge miradi ya maji, wakati nyewe wenyewe kule ndani mnakusanya au mnaainisha vyanzo, lakini hamkusanyi kwa sababu tu mnajua kuna fedha kutoka makao makuu. Na hata wale mnaokusanya vizuri, hakuna mradi hata mmoja wenye thamani kama ile ya serikali, ya fedha ya serikali kuu ambao unatekelezwa na halmashauri yenyewe. Pamoja na jiji mmejipigia makofi. Leo nikifanya ukaguzi hapa, vituo vya afya vyote tumejenga kwa fedha ya serikali kuu. Nyie hamna kituo hata kimoja mlichojenga fedha yenu. Niambie kwenye vituo vyenu hivi, kipi mmejenga nyie? Ngamiani mmejenga nyie kwa fedha yenu ya ndani? Duga mmejenga kwa fedha yenu ya ndani? Haya, Makorora mmejenga kwa fedha ya ndani? Mikanjuni mmejenga kwa fedha ya ndani? Ihongwe mmejenga kwa fedha ya ndani? Mwakidila mmejenga huko kwa fedha yenu? Ndio mmeitikia kwa sauti kubwa. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Afya ameongeza tena milioni 400. Na umeongeza kwa sababu na nini? Kwa hiyo kwenye mapato yenu yote, na hivi vingine hivi ni vya fedha mwaka uliopita hamjajenga, mwaka uliopita hata leo mmejenga kituo hiki, makusanyo ya miaka miwili ya fedha. Wastahiki mamea, wenye vitu wa halmashauri, mlinisikia. Na changamoto hii bado mnayo. Fedha yenu mnayokusanya haijengi miradi. Jiji pekee yenu, kuwa peke yenu kwenye mkoa mmejenga kupitia fedha yenu milioni 400. Inawezekana kituo hiki cha miaka 4 iliyopita mlitoa za papo kwa papo, za papo kwa papo. Unaweza kuwa mko peke yenu. Nini ujumbe wangu? Lazima tusimamie ukusanyaji wa mapato ili tumudu kutatua kero za wananchi kwenye halmashauri zetu. Hii asilimia 51 ya jiji ilikuwa haitoshi. Labda na nyie mniambie kwamba takwimu hii nayo sio sahihi.
Sio sahihi. Basi kuna shida mahali. Kuna shida mahali. Ili semi sana rasi amekuja juzi bado anaitambua ofisi. Lakini najua akitulia data ni muhimu sana. Kwa sababu mimi ninapokuja kufuatilia hapa nitaenda kwa kasi kuhoji kwa nini, na ninapohoji nataka iwe sahihi. Lakini bado tuendelee kukusanya fedha za halmashauri, twende tukahudumie watu wetu. Ndugu watumishi wa umma, kwenye miradi hii lazima tuangalie kipaumbele cha wananchi kwenye maeneo yao. Na kipaumbele hiki ni lazima sisi tujue. Tutajuaje? Sio kwa kuwasikia madiwani tu. Twende wenyewe kwa wananchi, tukasikie kwa midomo yao. Diwani yupo sawa, lakini na sisi wakuu wa idara, watumishi wa umma, twende kwa wananchi tukawasikilize shida zao ni nini. Na nalisisitiza hili kwa sababu najua diwani hana majibu. Hiyo sio mtendaji mkuu. Yeye kazi yake kubeba matatizo na kuleta. Lakini anapobeba na kuleta hana majibu ya kurudisha. Jibu linatokea tu pale ambako alisema kwangu hakuna shule, darasa moja limeanguka linajengwa, hapo sawa. Lakini mengine ya kitaalamu yanatakiwa kufafanuliwe na wewe mtumishi, ambao ni wasomi, mmebobea kwenye faini zenu na mna majibu ya kila kitu, na nyinyi ndio mnaweka mipango ya kutekeleza shughuli mbalimbali za miradi kwa wananchi. Nendeni, nenda kwa wananchi mkawasikilize huko huko. Tena nyinyi ndio mnakuwa na majibu mazuri sana. Na inawezekana pia hata wanatanga jiji hivi taarifa nyingine hawanazo, kama serikali inachapa kazi kwa kiwango cha kujenga vituo vya afya hivi, na kwamba nyinyi wenyewe mmejenga kimoja kati ya 9. Tunahitaji tuwahabarishe wananchi hawa. Tuwatajuaje halmashauri yetu inafanya nini? Lazima tuende kwa wananchi. Na msione hivyo wananchi wakati mwingine wanakasirika, wanaona watumishi mnapendeza tu. Wanasema suti hizi za kwetu, hela yetu. Hawajui kwamba nyinyi mmeshajenga kituo cha afya. Na wakati mwingine kukiingia wapotoshaji huko wasiopenda kila kitu, anaweza kusema serikali haijafanya kitu, wewe umeshindwa kuwaambia kwamba serikali inafanya kitu ukiwa mtumishi wa serikali. Na unasikia watu wanalalamika hujafanya kitu na wewe umekaa kimya tu. Kumbe una wajibu kwenda kuwaambia wananchi serikali inafanya nini kwenye maeneo yao. Nenda kwa wananchi, mzungumze nao, wapeni nafasi ya kuwasikiliza, waambieni namna ya kutatua tatizo, waambieni mlichokifanya. Tanga hatuna shida mawasiliano, tuna vyombo vya habari chungu nzima, tuna redio mpaka za ndani. Mwende kwa wananchi, lakini siku nyingine tenga dakika 5 10, kaa kwenye chombo cha habari, sema ulioyafanya kwenye idara yako, elimu, afya, kilimo na mikakati yote. Kwa niliona niwakumbushe haya, na wakuu wa wilaya msimamie, wakuu wa idara kwenda vijijini, watumishi wa umma wagawane kwenda vijijini, wasikae ofisini. Na nimeshasema mara kadhaa, kati ya hizo siku 5 6, siku 3 4 zote ni za kwenda vijijini. Ofisini siku 2 zinatosha kucompile taarifa ulizozipata kwa siku 4. Wakuu wa idara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.